KTN.
Now, families of two people who were shot dead during an Ebola protest in Nanyuki are now demanding justice over the loss of their loved ones. The two died and several others injured as protesters engaged police in battles to protest the establishment of an Ebola quarantine and treatment facility at the Laikipia Air Base in Nanyuki. Our reporter Clement Masombo returned to Nanyuki and spoke to the affected families.
For the family of 27-year-old Charles Mwangi, the pain of losing their son, brother and breadwinner remains raw. Mwangi, a motorbike mechanic operating a garage in Baraka Estate, was shot dead during Monday's protests that paralyzed Nanyuki town.
Na akakuja na bike mpaka hapa nje, akaweka bike yenye alikuwa naye kwa job, akaniambia dakika chache tu niione rafiki yangu hapa juu. Hiyo ilikuwa kama 6. Kutoka tu hivyo 6:30 ndio nilipigiwa simu nikaambiwa ameshutiwa.
Tuko industry moja, anaundaka bike kama mimi, so tulikuwa tunasaidiana kikazi. Maneno ikimshinda namkuta, maneno ikinishinda ananikuta. Hiyo ndio naweza elezea Chalo, hakuwa kijana mbaya hata kidogo.
His death has left the family searching for answers.
Nilikuwa natengeneza bike hapo karibu na Bemwaki, ni fundi wa bike.
Niambia tu serikali acha tupate tu justice ya mtoto wetu, kwa sababu hakuwa anapigana, alikuwa kwa barabara akitembea.
At the Nanyuki Teaching and Referral Hospital, James Githinji is recovering after being shot in the leg. His family says the incident has left them traumatized.
Na mtoto wangu aliumia jana akiwa mazoezi ya mpira, aligongewa hapo na bunduki kwa mguu. Sasa ako hospitali na ndio tunajaribu kumtoa sasa, na hata kama tu hatuna nini, hatuna uwezo ya kumtoa juu hatuna, ndio tunataka kutengeneza SHA.
The county government has confirmed that 5 people were rushed to the facility following the clashes. However, 2 were pronounced dead on arrival.
It's quite unfortunate that it came from demonstrations as a result of what is happening, the question of whether we should have a quarantine center in Laikipia or not. As much as we are screening, let us also be technically be well advised that Ebola also has an incubation period. Once one person gets infected, it doesn't show signs immediately.
I, as the deputy governor, mimi pia naunga mkono viongozi wote kutoka governor, kutoka MPs, kutoka wote tumesema kwa kauli moja, hatutaki isolation quarantine unit in Laikipia Air Base or any environs within Laikipia.
The demonstrations were sparked by opposition to the proposed Ebola quarantine and treatment facility at the Laikipia Air Base. Businesses came to a standstill as transport was disrupted. Their anger also descended on the Nanyuki Law Courts building, where they destroyed window panes and other property, forcing the court to suspend its operations on Tuesday. Clement Masombo, KTN.
Now, meanwhile,